Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema watuhumiwa hao walio na umri kati ya miaka 18 na 19 wamekuwa wakijikusanya katika vikundi na kufanya matukio ya uporaji nyakati za foleni, pamoja na wengine kujigawa na kuingia mitaani ili kutekeleza uhalifu huo.
Kwa maana kwamba tarehe 11 mwezi wa 12 2016 huo Temeke maeneo ya Keko Magurumbasi na mtaa wa VETA na Chang'ombe, hasa Chang'ombe, yale mataa ya Chang'ombe na VETA, askari walifanikiwa kupata watu wapatao 10, lakini maeneo mengine ya Kinondoni na maeneo ya Ilala wapatao watu 12 wakiongozwa na bwana mmoja, mtumwa mmoja maarufu anaitwa Ayubu Amil, miaka 19, mkazi wa Mtoni Mtongani, pamoja na Shabani Fadhili mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Keko Toroli. Hawa ni vibaka sugu, lakini mnaweza mkaangalia ni watoto wadogo miaka 19 na miaka 18. Ndio ile lugha huwa anasema kwa kweli wazazi na hasa mama tujitahidi sana kutunza watoto wetu.
Aidha, Kamishna Sirro amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne vinara wa wizi wa magari kwa kutumia njia ya kurubuni na kukodi magari hayo, na kuwataka wamiliki wa magari kuwa waangalifu dhidi ya matapeli pamoja na mahali wanapoosha magari yao.
Yalikuwa yameibwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Gari la kwanza ni gari Toyota T386 CJY aina ya Verosa rangi nyeupe. Hii ilikuwa ni mali ya Abraham Robert mkazi wa jijini. Hili gari limekamatiwa Mbeya, liliibwa hapa Dar es Salaam, tumelikamatia Mbeya. Lakini pia kuna gari Toyota yenye namba T4 TK 946 DGH aina ya ICT. Ilikamatwa na mtumwa aitwaye Hamadi Saidi miaka 27. Gari hii iliibiwa Kimara na imekamatiwa Morogoro. Lakini gari la tatu ni gari Mitsubishi Canter yenye namba T753 CZV rangi ya blue. Hii ilikuwa ni mali ya Margaret, iliibwa Dar es Salaam na pia imekamatiwa sehemu mkoa wa Mbeya.
Kutoka Dar es Salaam, Benjamin Mzinga, ITV.